President Kibaki recently stated the recessionary global trends were bound to hit Kenya. The Kenyan government forecast a 4.5 to 6% gross domestic product growth in 2008, down from 7% the previous year. This is a result of the negative impact on the economy the bloody post-election crisis has had, which displaced over 350,000 people at its height. No one bothered to mention the 84,090 IDPs still displaced as a result of voting for his government, left with nothing, living in squalid conditions, abandoned by the government which they elected. Jane Wanjiku tells us about her situation still living in Hemland IDP camp in Naivasha, Kenya, 1 year after the violence erupted.
Sasa wenzetu tutafanya nini tukiwa country yetu? Sasa tunataka tusaidiane. Sasa tunauliza, si afadhali watupeane kwa country nyingine tukawa refugee huko, tuone vile maisha itakuwa, na ni afadhali maisha yaweza ikawa mzuri kushinda kama huko Kenya. Ni kama watu walitoka nchi ingine tukakuja kuwa refugee hapa. Na ni vibaya sana kuwa refugee mkiwa country yenu. Sasa tukaona afadhali watupeane nje, juu hata tuna watoto wamesoma. Juu kule tulikuwa tunaishi, tulikuwa tu tunasomesha juu mapato ilikuwa mingi. Hawana kazi, hawana pesa ya kupelekwa macollege. Sasa hata sisi tunashindwa. Hata saa zingine tunajiuliza, kwani Mungu alituumba tukiwa tuna mashida hapa duniani? Afadhali kuaga. Juu ukiaga si maneno ya dunia unaachana naye. Sasa tunauliza serikali inatuambia tuende na inatupatia 10,000. Tunaenda wapi? Tena maisha ya watoto wetu itakuwa namna gani? Tulianzia kuhangaishwa mpaka from 1982. Sasa mavita ya hii violent ya uchaguzi ndio ilianzia up to now. Sasa tunauliza tutaenda ama tutarudi tuanze tu kukomboa manyumba vile vile tu. Ile mashamba tulikuwa tunalima ilikuwa ya Wamasai. Na hiyo mashamba ndio hiyo unaona tulifukuzwa. Tutaenda tutakomboa wapi? Ile manyumba tulikuwa tunakomboa ni hiyo Wamasai, hatuwezi wakatupatia. Sisi tunakaa tu kama watu wale hawana kwao. This is a punishment. Serikali inataka kutupunch ndio tutoke wapi? Can you help me please? Thing to say please. Sina ingine la kusema juu hata nikiongea sana naudhika. Nikuona vile maisha nilikuwa nimekaa. Tena ile maisha sasa nimekaa. Sasa najiuliza what is next from here? Shaona mwanzo, sasa nauliza mwisho itakuwa namna gani?